Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu na Diamond Platnumz. Nimekwambia kwamba bwana, mimi leo niko na hawa watu na hapa wakicheza huu wimbo. Ngoma inaitwa Nitafanyaje ya kwake Diamond Platnumz. Hapa unaona kila mmoja anaruka kweli kweli. Priscilla anacheza. Watu wanasema hii nguo ambayo kaivaa Priscilla kwamba haiendani na hii sehemu cause anakuwa hayuko huru kujiachia. Unaona bwana, so ndo hivyo. So ndo hivyo. Hapo unaona kina Ommy Dimpoz wako hapo. Watu wanacheza, wanaburudika, wanakula burudani. Unaona bwana, hatari kweli kweli. Watu wanacheza wanakuambia mpaka asubuhi. Watu ni wanakunywa miwaini tu hapo. Wanakunywa vitu vikali. Vitu vya wanatafuta miyumbo. Hatari kweli kweli. So hapa comment za watu ni nyingi, ambapo huyu akaja akasema kwamba muongoongo sana, yani analazimisha tuone kama ana furaha, hiyo kichwa kweli kisoda. Huyu akasema pia kwamba unatamani sana mumuone akiwa down, ila ndo hivyo hawezi kuwa down. Huyu akaja akasema kwamba kwa kweli yani, kwa sababu kwamba yani binadamu bwana, kwa hiyo anamfosi mwenzie ahuzunike. Mbona mwanaume kuchiti ni kawaida jamani? Anasema kwamba hebu mpumzisheni mtoto wa watu, ataachika akitaka, sio wakitaka wao. Yakaja akasema pia kwamba muone kwanza, hebu punguza wivu, nyie ndo mnataka kumuona akiwa na huzuni, lakini ndo hamuwezi kumuona akiwa na huzuni. Huyu akaja akasema, anasemaje, hawa kuwatenganisha labda mahakama ingilie kati. Yakasema kwamba Zuchu anajikaza but sura yake haina amani kabisa. Yakasema pia kwamba kuna mtu anaandaa mafaili ya kujaribu tena huko. Yakasema kwamba Zuhura ana mapenzi ya dhati na Nasibu, ila mwanaume bado mambo mengi, ila anampenda mwanamke wake kimasilahi na ni wakati wa mwanamke kuijua thamani yake. Mimi nilikuwa na penzi langu ni kama Simba na Zuchu, tulikuja kutenganishwa na polisi. Yakasema kwamba hawa akili zao bwana zinaendana kabisa. Inzi wa kijani, nendeni chooni sasa. Sasa kwamba huyo mwenye gauni jekundu ni nani jamani? Yakasema kwamba hii ndo maana ya hatuachani, labda nyinyi ndo mtuache. Kwa sababu kwamba wivu utaniua, ila Zuu ana moyo wa mapenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba mwanamke mjinga ataivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Anasema kwamba Zuu D forever. Akasema kwamba Zuchu uko happy. Wachawi hawaamini wanachokiona. Hii inaitwa fanya yako, acha ya watu. Akasema kwamba mungeachana ninyi jamani, lakini hawa kwa sababu kwamba haya aje mwingine na lake jipya, maana Rita ameshindwa. Akasema pia kwamba mapenzi hayaingiliwi. Anasema kwamba Zuchu anataka ambambie, kwamba Zuchu anataka umbambie, uone hapo la Masimba la Masimba Dangote. Akasema kwamba Omari ndo anaandaga hizi party ama. Akasema kwamba sema Zuchu bwana anaonekana ndani ya moyo wake yuko fire sana. Huyu akaja akasema kwamba nani kagundua Instagram wamebadilisha rangi kwenye reply comment. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu ni sikio la kufa ise. Huyu akasema kwamba Mange Kimambi, tupo na wewe mpaka mzungu kizee akufia kifuani mbwa wewe. Anasema kwamba vijana hebu acheni kwamba vijana hawaachani, wanaombana misamaha, maisha yanaendelea. Wewe sasa utakuwa mtumwa wa vizee mpaka ufukuzwe Ulaya. Chibu na Zuchu forever. Anasema yule alotegesha mimba ili azae yuko wapi?
Anasema kwamba walete hapo kati, walete Zuchu, shikilia hapo hapo, hakuna kulegeza kamba, kufurahisha wanafiki kama haujatumika sana sehemu za siri. Haya bwana. If till death do us party was a person. Huyu akaja akasema kwamba twende mbele turudi nyuma kidogo, au sikia, twende mbele turudi nyuma, au basi twende mbele. Ndugu yangu, hapo napoteza muda tu, hakuna cha maana. Huyu akasema kwamba nawakumbusha tu chama cha waandika comment, msisahau kama mliitwa inzi. So kabla huja comment chochote fikiria hiyo kwanza. Okay, I'm out. Wanaotaka atoke kumbe wanataka wanaotaka utoke kumbe ndo hao hao wanataka waingie. Yakasa kwamba ila mavazi ya hawa wasanii kwa sababu kwamba Mange Kimambi kimemshuka shu, anasema kwamba tumtagi ni kwanza kazi kwake, akipigwa matukio atajua njia ya kutokea kula bata. Yakaza pia kwamba inzi huku kwa comment wanavyojua kumsema Zuchu, nyie nani anawafuatilia mabwana zenu hivi? Mkija mkijua wanayoyafanya wanaume zenu huko nje itakuwaje? Ila wanawake bwana, humu mtasema mahusiano yenu hayawatesi huko kwenu na bado mno, hakuna mahusiano yasiokuwa na milima na mabonde. Yakasema pia kwamba jamani, tena kwenye bando langu, haya endeleeni na dharau. Huyu akaja akasema kwamba Mungu akupe hivyo vizuri maishani mwenu. Anasema kwamba Mungu akupeni vivyo vizuri maishani mwenu. Anasema Zuchu, wewe umekomaa kiakili sana. Mimi siwezi kumwacha mwanaume kiasi kwamba kisa kanichiti. Anasema kwamba nitamwacha kwa vingine. Yakaza pia kwamba binadamu nyie wenyewe ving'ang'anizi, sema tu basi hamna umaarufu.